اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Wewe kama hujui fiqh alwaqi, utaingia katika madhabat, utaingia katika hali ambayo ni tata, inaweza ikakusumbua. Kwa hiyo usifanye haraka na ukaingia katika jambo mpaka uulize na utazame. Uliza na utazame, kwa sababu haiwezekani kila watu wote ewa na mtu fulani ni mtu ihdhar min, mtu fulani ni mtu kadha, alafu wewe umoja tu ubaki unasimama nafasi yako, unaona. Hakuna kitu kama hicho katika dini. Hal takallama fihi ahad min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, je, ili jambo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walishalizungumza? Kama ni jambo limezungumzwa na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe unaleta nini? Una kitu special utakileta? Hakuna kitu kama hicho. Au ahadu min ulama, au mmoja katika wasomi, au mmoja katika wasomi. Fa in asabta fihi atharan anhum fatamassak bihi, ikiwa utapatia athari, utapata dalili kutoka kwao, shikamana. Ndio maana Muislamu inafaa kushikamana na kitabu sunna kupitia ufahamu wa masahaba, maana neno la sahaba ni hujja katika jamahiri alfuqaha, ni hujja, ni hoja, hatuwezi tukaachana nalo neno la sahaba. Mathalan leo kuna adhana ya kwanza hapo, hii Mtume hakuiacha, lakini Uthman aliiweka. Je, Uthman yeye alitoa wapi? Mtume alizungumza wa sunnat al-khulafa ar-rashid, jamaa shikamaneni na sunna zangu na pia na sunna za hawa, mwenendo wa hawa. Kwa hiyo hawezi huyu sahaba akafanya kitu minindi kutoka kwake, kutoka katika nafsi yake, kutoka katika matamanivu ya nafsi yake. Hicho kitu hawakifanyi masahaba, hawakifanyi masahaba, na akikifanya dalili itamrejesha. Kwa ndugu zangu Waislamu, mtunzi wa kitabu ndio akawa anazungumza, tasma minan nasi hususan inda taakhuri zaman, utasikia hasa katika nyakati zenye tumo ndanimo, wa kathrati man yatakallam wa yufti, wengi wanazungumza na wanatoa fatwa, wayantasibu lililmi walqawl, na wanajinasibisha na kutetea kupitia elimu na kauli, wa hususan lima jaddat wasailu alalam, kwa sababu mitandao ya kijamii kila mtu anaweza akachukua kitu anakizungumza, kio kibaya kio kizuri, utajua mwenyewe, lakini wewe huna hoja ya kusema utakifuata mpaka uulize ahlu zamani na watu mashekhe wa nchi yako. Kwa maana hata mashekhe zetu wakubwa wakubwa walikuwa wakiuliza na kuuliza, kwani ni wapi hakuna wasomi? Kama mpaka wasomi, fata wasikilize wasomi wa nchi yako. Nilikuwa South Africa nikauliza watu wa South Africa, hivi sasa mwenye uongozi wenu unawalazimishaga kusali laidi ya kalenda? Akasema hapana. Sheikh Abdul Hamid aliniambia hivi, hapana. Sasa kuna haja gani ya watu kusali laidi mbili? Mmenisikia vizuri? Sio uongozi unalazimisha. Kwa hiyo ikawa amezungumza mtunzi wa kitabu, waswara kullun yahdhu wa yatakallam bismi ilmi, kila mtu anazungumza yake na ananasibisha kwa jina la elimu, mimi na elimu, au kwa jina la dini. Kila mtu, hata wabaya watazungumza kwa jina la dini. Sasa nani atajua tofauti ya huyu na huyu? Mathalan hata mashekhe wakubwa wakubwa, nyie mkiingia kwenye mitandao mnaweza mkasikia maneno mkasikia ni hatari sana, lakini haya maneno nani aliyazungumza? Kuna wanachuoni wakubwa wako duniani, ulama walikwenda wanatutahadharisha, jamani, hawa ni watu sio. Kwa hiyo madama wale wametutahadharisha, usithubutu kuwasikia wale, hata kama wako kwenye mitandao, kwa sababu mitandao hii inakusanya machafu na pia hata mazuri wanaleta. Sasa nani atakutofautishia? Ni mmoja katika wanachuoni ambao ndio maalimu duja, hao ndio Sheikh Fauzani yuko hai, na tukisema sasa hivi ndio mwanachuoni mkubwa, la nabtaid ani sawab, tutakuwa hatujaenda mbali na kupatia. Anapozungumza kitu tutamsikia mzee kasema, amezungumza hivi na kadha wa kadha. Sasa mnataka tufanye nini? Si tutaleta kipya sisi wote.
Ni wanafunzi, japokuwa tunaenda tunazidiana. Sasa ule anapozungumza kitu, sisi tunakaa tunamtazama, amezungumza kitu tena kwa dalili, sisi tunafuata. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini kuja mtu anazungumza mathalan katika nchi yetu, yeye ni mwanamume na sisi ni wanamume. Wewe ni mwanaume gani wa kuthubutu kukaa mbele ya mzee kama ule al-allama? Kwa ndugu zangu Waislamu, akasema hata ahlu dalali wal firaq ad-dala wal munharifa swaru yatakallamuna bismi ad-din al-ana fi al-fadaiyat. Makundi potovu na watu waliopotea, kundi ziliotupa mipaka zikaenda pembeni kabisa, hivi sasa na wao wanakuwa wanazungumza kwa jina la dini. Wote ukiwauliza wanasema ni Waislamu, ukiwauliza wote wanasema ni Waislamu, na sote tuko katika dini. Nani sasa sio Muislamu na nani Muislamu? Ukisema bana fulani fulani misingi yao inayotoka katika Uislamu, nani alikutuma wewe? Mbona mnatoaga watu katika Uislamu? Mathalan Ashia kiwinje mtaona ni Waislamu, lakini misingi, ili sisi tuwe Waislamu kuna misingi tulipita, zipo nguzo za dini. Sio mtu anaamkaga mimi nimekuwa, kuna misingi, kuna nguzo za dini. Je, hizi nguzo za dini ndio zile ambazo wao wanazikubali? Hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Na dini ilitutahadharisha kuwa karibu na hawa watu. Wakati dini imekuja kututahadharisha, tukubali jamani. Tunapotaka kukusanya wingi wa watu twende tu, haiwezekani. Bali tukusanye itikadi inapokuwa nzuri, hapa ndipo tusimame, sio kutazama wingi. Fal khataru adhimun jiddan, hatari ni kubwa, kwa sababu hapa kwenye mitandao kuna kuja watu wote. Falaika ayuha almuslimu wa talibu alilmi bidhati an tatathabbata wala tastajil ma kulli ma tasma. We mwanafunzi, ni juu lako wewe kuthibitisha. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika kitabu chake, alladhina amanu ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu, katika qiraa fatathabbatu, bainisheni, bainisheni. Waislamu wakasema wala tastajil ma kulli ma tasma, usifanye haraka kwa kile ambacho unakisikia. Alaika bitathabbut wa ma'rifati min man alladhi qala hadha, lazima uthibitishe na kujua nani ambaye alisema haya. Nani ambaye alisema haya maneno? Mtu anaweza akasema maneno yakawa maneno ni mazuri, lakini lengo lake likawa sio lizuri. Mnakumbuka makhawariji mpaka Ali alizungumza maneno ya kwamba hili ambalo linazungumza sio kalimatul haq urida bihi albatil, ni neno la haki, lakini malengo yake kuna batil, malengo kuna batil. Hivyo ndivyo ilivyo. Wa maarifatu, na kujua yule ambaye alilisema ile neno. Wa min aina jaa hadha alfikr, na hizi fikra zinakuja vipi? Hizi fikra zinakuja vipi? Kusema tunaweza tukasema tukanukuu, lakini wewe roho yako inataka itupeleke wapi? Haya, acha nitoe mfano. Leo mitandao, kila mtu akitafuta maisha anapitia kwenye mitandao. Jamani, kuna kitu kadha, tufanye kitu kadha, tubuni kitu kadha, tufanye. Ni mitandao, kila mtu. Wa kweli hatuwajui, waongo hatuwajui, lakini kuna wakweli mle na waongo pia. Sasa hii ikiwa mtu atakwambia hili neno anakuwa amelenga lipi? Hapa ndipo wewe lazima utazame huyu mtu ni nani, anataka nini, maisha yake ni yapi. Hivi ndivyo anatutaka mtunzi wa kitabu. Sio mtu anakuja anasema tu la, malengo ni yapi? Malengo yako ni yapi? Kwa ndugu zangu Waislamu, thumma ma mustanaduhu, haya mambo aliyatoa wapi? Lazima ulete reference tujue ni kitabu gani unatumia, maana vitabu viko vingi duniani. Waislamu, vitabu viko vingi duniani. Kuna vya kishia, kuna vitabu vya ukafiri, kuna vitabu vya watu wenye itikadi mbovu, kuna vitabu vya watu wabaya. Mimi najua kuna kitabu ambacho Ukitazama na miziki kinajuzisha alhalal wal haram, kinajuzisha. Hapa wewe ukikisoma mtu anaweza akasema mbona vimeandikwa hapa alhalal wal haram, hicho kitabu kinajuzisha, mbona vimeandikwa? Kumbe tatizo sio kuandikwa, tatizo msomi huyu mtunzi wa kitabu ni nani? Hivyo ndivyo tunaombwa sisi kama Waislamu, kwa sababu ulimwengu penye unaelekea ni pabaya. Wa adillatu min alkitabi was sunna, dalili katika kitabu na sunna ziko wapi? Tupe dalili katika kitabu na sunna. Kwa maana kuna vitu vingi ambavyo tunawaambia watu, hata jinsi utakavyokuwa lazima uhakikishe Qur'ani na sunna vimezungumza. Nataka kufanya kitu katika ibada. Ibada ni tauqifia ya bunayya. Hakuna mtu anaingizaga rai kwenye ibada. Jinsi zilivyokuja ndio hivyo hivyo. Sawa, zimekuja zimetoka wapi? Tutaoana kulingana na utaratibu aliyoweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe sasa ukileta utaratibu wako, watu sheria haikukubali na utapigwa vita. Kisha thumma aina taallama sahibuhu, wapi alisoma huyu aliyotunga hichi kitabu? Umesikia matatizo mengine sasa. Wapi alisoma huyu? Kwa sababu kuna nafasi, kila nafasi kuna bia, kuna mazingira yanakuathiri, mazingira yatakuathiri. Sawa, ikiwa umesoma kwenye university ambayo ni maikhwan au maashaira au kundi potofu, matokeo yanakuwa ni mabaya. Lakini ukisoma kwenye chuo ambacho itikadi yake walimu au sababu ya kujengwa hichi chuo au kuwekwa ni kwa sababu ya itikadi sahihi, utatoka hivyo hivyo, utatoka hivyo hivyo. Kwa hiyo wa man akhadha alilma, na aliichukua kwa nani? Elimu ulichukua kwa nani? Hivi vyote vinatazama elimu aliichukua kwa nani? Ndio maana kila siku tunaomba, tunapiga kelele, jamani, huyo alisoma, huyo ambaye anatuambia ya mama alisoma wapi? Alichukua elimu kwa nani? Sawa, na ana malengo yake. Anazungumza mtunzi wa kitabu. Unaweza ukasoma fasi nzuri, sawa, ukasoma kwa walimu wazuri, ukawa na malengo mabaya, ukawaibia watu, ukawapora watu, ukaongopea watu, vyote hivi kama malengo yako ni mabaya. Si haya ambayo tunayaona leo. Haiji kiakili. Mtu unachukua mathalan, mtu amepata burse, siende tu, lakini utakuta kuna vurugu, kuna hiyo utalipa 500, 200, sijui nini, hivi yote si viko hapo. Sasa hivi wewe nani alikutuma ufanye hivyo? Shida sio kwamba mtu nilisoma pazu, mimi nikifanya ni haramu, ni haramu. Haya, kuna watu wanauza burse, wanakwenda wanatengeneza tazwir na nini, hivi vyote ni haramu, hivi vyote ni haramu. Sasa haya ambayo tumeyafikia leo tusiyazungumzi. Kwa maana hiyo lengo la wewe si lizuri, lengo sio lizuri. Anasema fahadhihi umurun tahtaju ila tathabuti khususan fi hadha zaman, haya mambo yanahitaji mtu kuthibitisha. Na sababu nuzuli ya haya ambayo tumetoka kuisoma ya alladhina amanu, ni mtu alislimu. Alivyoslimu Mtume akamtuma kukusanya zaka. Alivyorudi akasema zaka hakuna, wamekataa kutoa zaka. Walivyokataa kutoa zaka, Mtume akataa kwenda kuwapiga vita, ikateremka fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mnaweza mkawaua mkajutia kwa kile ambacho mlikifanya. Huyu hajafika. Sheikh Ibn Uthaymeen aliandika kwa hichi kisa, sema ni kweli alikosea, lakini haijatoa hoja ya kuwa ya sahaba kuwa ni wa kweli. Fama kullu qailin hatta walau kana fasihan wa balighan wayashqiqu alkalam wa yakhudhu bil asma'. Anasema sio kila mwenye kuzungumza hata kama atakuwa ni ana ufasaha wa kupita kiasi, ana uwezo Wa kuzungumza maneno yakasikika kisha na wewe uchukue umsikilize. Hapana, sio hivyo. La taghtaru bihi hatta tara mada ma indahu min alilmi walfiqh, usithubutu kupumbazwa na yeye, usipumbazwe na hilo jambo mpaka utazame nini kile ambacho anacho katika elimu na fiqh. Farubama yakunu kalamu qalilan lakinahu faqih, inawezekana maneno yake yakawa madogo lakini ni msomi. Warubama yakunu kalamu kathirun lakinahu jahilun, na inawezekana maneno yakawa mengi lakini ni mjinga, ni mjinga. Isipokuwa kwetu tu ndo panawezekana mtu akawa shekhe bila kwenda shuleni. Burundi sijui bilitoka wapi, wanakuwaga mashehe bila kwenda shuleni. Laisa indahu shay'un min alfiqhi, hana chochote katika fiqh, hana elimu yoyote. Bali indahu sihru alkalam, bali ana maneno mazuri, anaitaga uchawi. Maneno yakiwa mazuri ya ufasaha wanayaita uchawi, sihrul kalam. Maneno yanaweza yakawa ni uchawi kwa utamu wake, hata yaghurra nas, mpaka anafikia kuwapumbaza watu. Watadhaharu bi annahu alim, ikawa anaonekana kwa watu kuwa ni mjuzi, wa innahu fahimun. Hapa kwetu kuna baadhi ya nchi jirani zinajuaga mtu fulani ndo mufti. Wanafunzi siku moja wanatoka wanaopokea pokea, nasikia mtu fulani anamwambia nani mufti? Mtu fulani, mtu fulani ndio mufti. Nini maneno yaisha sagaa na kwenda kwenda ya Kiswahili yaisha mpaka wanajua huyu ndio mufti. Wakishasoma kumbe ndio hivi. Wakiarudia yale maneno, Mungu wangu, kumbe subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wakati tunapokea wanafunzi kutoka nje, wanapokuja wao wajuagi mufti kama ni ule mzee hapa, wajuaga mufti ni mwingine kabisa, ndio mufti unaweka pale. Wakifanya miaka mitatu, wakisikia zile kaseti tena, kumbe ni Viswahili virefu, wanaanza kunyooka. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na maneno mengi lakini hana chochote. Ndio vile Viswahili ambavyo tunavisikia kila siku. Wa innahu mufakkirun wa bi annahu mufakkirun wa nahwu dhalika, akaonekana yeye ndio mwenye kufahamu, anajionyesha kuwa ni msomi na mwenye kufahamu na mwenye fikra nzuri zenye kupatia, wa nahwu dhalika na mengineyo, mpaka watu wanapumbazika. Wa yakhruju bihim anil haqi, anawatoa katika haki, anawatoa katika haki. Ndio jambo liko hapa katika nchi yetu. Falaisa alibratu bikathrati alkalam, lengo sio wingi wa maneno, wa shakshakatihi, na kubwabwaja sana, lengo sio hivyo. Mtu anaweza akatamka tamka maneno hivi, alhamdulillah, hivi kwenye mitandao waletagi, yakija hivyo hivyo tunajibiaga hivyo hivyo, wala tena hatutarudiaga kukaa kimya. Wama fihi min at-ta'swid, hakuna chochote katika misingi, maana elimu ina misingi yake. Hata mkitofautiana kuna elimu ya misingi, kuna mambo ambayo mnatofautiana, ila tunatofautiana, wewe umevitoa wapi? Tuzungumze, ni kadha wa kadha, mawqif, misimamo yako ni ndio hivyo wanafanya wanachuoni wanapotofautiana au wanafunzi wanapotofautiana. Warubama kalamu qalil muassil yakunu anfau bikathirin min mushakshikhin la tumsaku minhu faidatan illa qalil. Jamani, maneno madogo yanaweza kuwa yenye asili na kimsingi akatufikisha fasi fulani, kwa sababu yamejengekea kwenye elimu, yakawa yenye manufaa, yakaleta manufaa mengi sana kuliko maneno ambayo ni ya kubwabwaja kisha hayana faida yoyote, hayana faida yoyote. Wa hadha huwa alwaqi'u fi zamanina, na hii ndiyo hali halisi ya nyakati zetu. Yakthuru alkalam wa yaqilu alilm, maneno yanakuwa mengi na elimu inakuwa chache. Hakuna kitu mimi kinaniumiza kumsikia mtu anasema, mtu anaweza kuwa na elimu vingi sawa, akawa hovyo. Kwa hiyo tusiendeki tena shuleni, tusiendeki tena shuleni. Hii elimu haina mwisho, tutaendelea kusoma. Lazima twende shuleni tujifunze. Wa hadha amesema wa yakthuru alqurra wa yaqillu alfuqaha, wasomi wanakuwa wengi na yani wenye kusoma alqurra, kusoma kwa kuimba wanakuwa wengi, lakini wanachuoni wanakuwa ni wadogo.
Walfiqhu laysa alwaqi' walfiqhu laysa bikathrati alkalam. Fiqh, elimu sio wingi wa maneno au kathratu alqiraa au jaudati alkalam, au wingi wa kusoma soma au maneno mazuri, au husnu ta'bir, au kupanga maneno yako vizuri, husnu ta'bir. Kuna mtu anaweza akakupangia Kiswahili ukasema huyu jamaa katoka wapi? Katoka. Mimi nakumbuka kuna mtu ambaye ni Mshia aliwahi kusema maneno kwenye harusi, watu wote wakapiga makofi. Mshia, maneno ya Kiswahili aliishia na herufi moja kwa lugha ya Kiswahili, lakini watu wote umesikia? Sikia huyo mzee kwa maneno kuwa mazuri. Sasa ukimwambia sasa hii sio lugha yetu, turudi katika lugha ya wanafunzi. Lugha ya wanafunzi ni lugha ya Kiarabu, hana huyo mtaji. Huyo mtaji haupo. Kwa ndugu zangu Waislamu, malengo ya msomi, ya mtunzi wa kitabu, anasema yoyote ambaye anataka kusikiliza amtazame huyu alisoma wapi. Kwa sababu mimi kama nimesomeshwa na mfumo au mtu kama akisomeshwa na mfumo, mnaona kama anakwendaje? Lazima hapo patakuwa hilo litakuwepo. Kisha alisoma wapi, anachukua wapi, reference tunazipata wapi, kisha na lengo lake ni lipi? Lengo ni lipi? Una lengo la kutupeleka wapi? Kutoka kwenye itikadi nzuri kwenda kwenye mbaya, au kutoka kwenye itikadi ambayo inasema tukae wenye itikadi sahihi, twende tuchange itikadi ili tufike. Inakuwaje? Tufanyeje? Una lengo lipi?